Lakini kipengele kingine sio kipya, kilikiwepo kidogo tu, lakini tumeona tukiboreshe zaidi. Kuna eneo ambalo ninyi wote mnafahamu Watanzania, waandishi wa habari mtatupelekea hii habari kwamba kuna tasnia inaitwa tasnia ya urembo, ulimbwende na utanashati. Tasnia ya urembo, ulimbwende na utanashati. Na huu urembo, ulimbwende na utanashati unafanyika kwenye nini? Kwenye nini? Waandishi wamelala. Huu au unafanyika kwenye saluni mbalimbali. Saluni za kike, saluni za kiume. Na mle ndani kwa saluni za kike kuna wasusi, lakini kwenye saluni za kiume kuna vinyozi. Lakini pia mle ndani kwenye saluni kuna watu wanapaka hina, kuna watu wanafanya hiki, yani kumpendezesha mtu akitoka huko nje. Na hii sekta imekosa mlezi. Sisi Baraza la Sanaa la Taifa tunasema hii ni sekta yetu, ni sisi lazima tuilee kuhakikisha kabisa kwamba tuna pia hawa watu vinyozi hivi wana mahali pa kukimbilia na kusema kwamba jamani, na sisi ni wabunifu, na sisi hivi. Kwa hiyo sehemu hii Baraza la Sanaa Taifa tumeiongeza kidogo, watu pia watoe maoni kwamba hili eneo limekaa vipi, lakini ni eneo muhimu. Lakini unajua tena sisi ndo tunasimamia mambo ya fashion show, si mambo ya umisi na umista, ndo haya ulimbwende na utanashati. Mr Tanzania si nane, yote haya yanajumlisha ni tasnia ya urembo, ulimbwende na utanashati. Kwa hiyo ni muhimu mnyororo mzima kama Baraza la Sanaa la Taifa tuutambue na tuweze kuutetea, tuweze kuwasaidia, tuweze kufanya kazi kwa pamoja na kutambuana, huko unafanya kazi ipi mwenzangu na nini na nini. Kwa hiyo mnyororo wote huu tumeweza kuuongeza katika hii sehemu. Ilikuwa ni kidogo tu lakini tumeweza kuipanua.